Kwamba aliwaambia wachezaji wake mechi yao dhidi ya Yanga ni nyepesi kuliko pengine mechi dhidi ya waliocheza dhidi ya Namungo FC. Imedhihirika leo kipindi cha kwanza.
Inawezekana, yes, inawezekana kwa sababu first half tuliona namna ambavyo Baraza kupitia Pamba Jiji namna walivyouliza maswali magumu kwa Yanga. Kila mtu anaona hivyo.
Okay.
Si ndio? Kila mtu aliona mechi ambayo tupo mundani.
Ndio. Sahihi, tulitazama wote, yes.
Namna ambavyo Pamba Jiji walivyouliza maswali magumu Yanga. Kwa sababu unaangalia tu maeneo ya kiufundi. Sawa, mfano eneo la midfield. Unamsifu Najim, unamsifu Nation.
Yes.
Namna ambavyo alipunguza space na uchezaji wa viungo wa Yanga kuwa na ukaribu zaidi na safu ya ushambuliaji ya timu ya Yanga. Kwa maana Kouma pamoja na mwenzake Conte
Bala Conte.
kuwa press Yanga, kuwatengenezea mazingira ambayo sio rafiki ya wao kuwa na umiliki mzuri wa mpira, lakini kuwa na transition nzuri ya kwenda kushambulia.
Labda niulize swali jingine.
First half kwangu mimi ni kumpongeza Baraza.
Kabla sija kuhusu Njenge, nimuulize Edgar Kibwana. Tuwapongeze Pamba Jiji FC kwa kuonyesha upinzani halisi kwenye mchezo wa leo, ama Yanga hawakuonyesha X factor yao kama bingwa mtetezi katika mchezo wa leo?
X Factor amekuja kuionyesha kwamba wao ni timu aina gani. Mwalimu baada ya kuona kipindi cha kwanza hawajacheza vizuri, second half akaamua kufanya mabadiliko ya wachezaji. Alipoingia Dumbia na Aziz Andabwile, tuliona flow ya timu ilibadilika.
Sahihi.
Mpira ulikuwa tena mgumu katika eneo la midfield. Maana yake tulikuwa tunaweza kumuona sasa Edmund safari zake za kwenda, Max safari zake za kwenda, na maana uwanja ulikuwa umefunguka kwa upande wao. Kwa hiyo mwalimu alikuwa ameliona hilo na akaamua kufanya mabadiliko ambayo yamekuja kuwa chanya kwa upande wa Yanga. Kwangu ukiniuliza kwamba katika namna ambavyo nimeona Yanga, ndio nimeuliza kuanzia Romain Folz ameanza mechi za kimashindano ambazo watu wameweza kumuona mpaka hivi sasa hana mechi 7.
Sahihi. Sahihi.
Kwangu apewe muda wa kutengeneza timu ambayo yeye anaiona itakuwa ya ushindani.
Okay, labda sasa niongezee swali jingine. Kuna progress ya Yanga inavyocheza kuanzia mechi dhidi ya Rayo mpaka kufikia mechi ya leo.
Progress katika eneo lipi?
Kiuchezaji, kwa sababu unajua kocha bora ni kocha ambaye kwanza anatuonyesha kimbinu, mosi. Pili, kocha ambaye ana uwezo wa kuinua viwango vya mchezaji mmoja mmoja, kuanzia wachezaji aliowakuta na wachezaji wapya ambao ukitazama mechi kipindi cha kwanza kuna baadhi ya wachezaji wapya unaona kama unajiuliza ndio hawa ambao tulikuwa tunatajwa kwamba usajili.
Kimbinu kwangu mimi amefanikiwa so far. Na kwa sababu ndo msimu wake wa kwanza anaitengeneza timu. Kimbinu kwangu mimi amefanikiwa so far kwa matokeo jinsi alivyojionyesha.
Matokeo sawa bila shaka.
Na kwa mchezaji mmoja mmoja leo watu wa Yanga hivi wakati msimu unaanza tulikuwa tunamzungumzia Aziz Andabwile hapa.
No thank you.
Tuseme ukweli.
No thank you.
Ukisema unapanga kikosi cha Yanga tulikuwa tunamzungumzia Aziz Andabwile.
Hayumo asubuhi tu.
Lakini si huyu hapa leo.
Yeah. Na
Bila kusahau Bakari Nondo Mwamnyeto. Yes, nakubaliana na wewe.
mimi kitu ambacho binafsi mimi kitu ambacho nilikuwa nakiona binafsi kwa namna ambavyo kwa kuitazama mechi ya Yanga dhidi ya Pamba. Kwanza kikosi ambacho kilianza, unajua kwanza tukumbuke kwamba Yanga imefanya ni katika timu ambazo zimefanya usajili mkubwa na haikuwa na kikosi kibaya msimu uliopita. Ndio maana kuna hiyo shida ya hizo comparison ambazo zinatokea. Kwa hiyo mwalimu ana mambo mawili makubwa ambayo anayafanya. Kwanza kuendeleza kile kizuri alichokikuta ndani ya Yanga, kikosi ambacho alikikuta ambacho ni kizuri. Lakini hapo hapo kumbuka, unapokuwa na kikosi chenye wachezaji wengi wenye ubora, kuna pressure ya mwalimu kujaribu kutafuta namna ya kuwafanya wachezaji wapya ambao ni bora waweze kuingia katika kikosi chake. Ukiangalia kwa siku ya leo, mimi watu ambao wanakosoa sijui flow haikuwa nzuri kipindi cha kwanza, mimi tangu kile kikosi nakiona binafsi nilihisi kwamba hiyo changamoto ya flow kutokuwa nzuri inaweza ikatokea. Kwa sababu gani? Kwenye kikosi cha wachezaji 11 walioanza, wachezaji 6 wameanza ambao ni wapya kwenye kikosi cha Young Africans. Na ni kwa mara ya kwanza tangu msimu huu tumeanza kuiona Yanga wachezaji 6 wapya wakianza kwa pamoja katika kikosi.
Sahihi.
Lakini mwisho wa siku kilichokuja kutokea haikudanganya, yani mpira haukudanganya.
Mambo hadharani.
Mambo hadharani kwamba kwa sababu kuna watu wengi wapya, automatic ilionyesha kwamba ni watu ambao hawajazoeana vizuri.
Mambo kwa ushahidi. Yeah.
Ndio maana timu ilikuwa inaonekana, ukiwatazama wale wachezaji kila mmoja anavyocheza unaona ana uwezo, lakini bado ule muunganiko wao kama timu inayotembea sawa sawa ulikuwa bado haujapatikana. Lakini ukirudi katika kipindi cha pili ambacho alikifanyia mabadiliko Kwa kuingiza wachezaji ambao baadhi yao tayari wapo kwenye kikosi kwa muda mrefu, tuliona vitu vilibadilika, namna ambavyo timu ilikuwa inawafungua Pamba haikuwa ngumu tena, nafasi zilikuwa zinapatikana za timu kufunga na ikaweza kupata idadi nzuri ya magoli ambayo imeyapata. Kwa hiyo binafsi ambacho naona ni kwamba bado namuona Romain Folz yupo katika mstari. Binafsi sina shida kabisa na kile ambacho anajaribu kukitengeneza.
Kwa hiyo haya maoni ni yale ya wale mashabiki ambao huwa wanatengeneza vikosi vyao kwenye Instagram.
Swadakta, vikosi vya Instagram
Kwa hiyo kocha Romain Folz asifuate ushauri wa
na nadhani kwa kile ambacho kimetokea first half, inawezekana sasa hata wale mashabiki wanaotengeneza vikosi Instagram wakawa wamepata picha halisi kwamba kuna kikosi cha Instagram na kuna kikosi cha mazoezini.
yes. Yes.
Kwenye ile first half, kwa namna kikosi kilivyokuwa, unajua unaweza kusema mwalimu, yani kuna ile dhana kwamba leo mwalimu amefungua booster, yani anakose
Mimi ninachokuwa na experience ni kwamba maingizo mapya, unajua kibongobongo, yani kipya kinyemi wanasema. Mashabiki walikuwa wanatamani kuona wachezaji wao wote wapya wakicheza kwenye kikosi kwa mara moja, kitu ambacho kitaalam
yeah. Na ndio maana nakwambia kwamba first half alichojaribu kukifanya, wale maingizo 6 mapya kwenye kikosi yalionekana, na ndio maana sio wachezaji wabaya, lakini bado timu ilikosa flow ya kucheza vizuri. Tafsiri yake sasa ndio unapata picha kwamba hawa wachezaji wapya kuna utaratibu mzuri maalum ambao mwalimu anautengeneza wa kuwaingiza taratibu kikosini.
yeah.
Maana yake kwenye mechi zijazo mashabiki hawatakiwi kuwa na pressure ya kulazimisha kwamba lazima waone sijui Dumbia ameanza, Ecua ameanza na wachezaji wengi wapya wakiwa wameanza.
Ekwa.
Lazima vitu viende kwa utaratibu, kitu ambacho naamini mwalimu bado anatengeneza timu kwa utaratibu, lakini pia lazima tuweke pia akiba ya maneno kwa kusema kwamba kilichofanywa na Pamba pia Edgar amezungumza vizuri namna ambavyo first half Pamba walitengeneza pia mkakati mzuri wakati ambao wamekutana na timu ambayo haijakuwa na muunganiko sawa sawa, na wao Pamba walikuja na utaratibu bora kabisa uwanjani.
Yes. Yeah.
Mwisho wa siku wakawafanikiwa kwa asilimia karibu kwa karibu robo tatu ya muda wa kipindi cha kwanza.
Oh yeah.
Pamba walionekana wamefanikiwa katika mkakati wao. Kwa hiyo binafsi bado sina shida yoyote na Romain Folz kwa kile ambacho wanakitengeneza, na naona kwa wale ambao wanajaribu kuendelea kumtia maneno, nafikiri ni mapema.
Oh yeah.
Hebu tumpe nafasi na muda wa kutengeneza kile ambacho anakitengeneza.
Kabla tujasikia maoni ya wadau ambao wamekuwa na mtazamo tofauti tofauti kuhusiana na kilichoonyeshwa na Young Africans chini ya kocha Romain Folz. Omar Mkoloine yupo pale kwa Mkapa baada ya mchezo kumalizika. Pengine Omar, mambo ni namna gani hapo, mashabiki wanasemaje, lakini pengine tathmini kwa ujumla ya mchezo wa ufunguzi kwa Young Africans na Young Africans kwa msimu mpya wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara.
Ebana, David Kampista, uwanja wa Benjamin Mkapa, mabingwa watetezi Young Africans wameanza vyema kwenye mchezo wao wa kwanza kati yao dhidi ya Pamba Jiji, na hii ni baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Lakini nje ya ushindi ambao Yanga wameupata, moja kati ya mambo ambayo yanazungumzika zaidi ni kwa wachezaji sita wapya kuanza kwenye kikosi cha kwanza ambacho leo kocha Romain Folz ameanza nacho. Kwa upande wa Young Africans, performance yao ilikuwaje, lakini kwa namna gani mashabiki na wanachama wa Young Africans wameridhishwa na kiwango chao ambacho wamekionyesha, baadhi yao wakiaminiwa kwanza kwenye mchezo wa kwanza?
Mimi naitwa Omar Wesu Mnuru, ni mshabiki wa Yanga. Kwa swali lako, kikosi alichoanza nacho ni sahihi kwa sababu wote wale ni wachezaji ambao wamesajiliwa na Yanga, tuwezi kusema si sahihi. Lakini kitu ambacho kimeonekana leo ambacho iko kitu kimeleta negative effect katika namba zingine wachezaji ni mtu wa kati pale ambaye anatakiwa afanye mawasiliano watu wa nyuma na watu wa mbele. Yani sisi lazima tuhakikishe kwamba vyovyote tutavyokuwa tunabadilisha timu, lakini tuhakikishe tupate wachezaji wawili au mmoja ambaye tunakuwa tunamtumia kati pale ambaye atakuwa engine wa mabadiliko ya timu, ambayo mtu huyo sasa ni Mo Doumbia. Basi
Na sio Balakonte wala sio Kouma.
hakika
Balakonte akianza kwenye mchezo wake wa kwanza kama usajili mpya, kwa namna gani unaona ametengeneza link up nzuri kati ya safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji?
Amejitahidi kama Maxi basi nampa kwenye 70, lakini alikuwa anajificha zaidi kwa sababu najua ni mgeni, Pressure ya washabiki wanataka kuona alichokuwepo nacho. Kwa hiyo nahisi pressure akishuka na confidence akipata, ana kitu, kwa sababu yeye mwenyewe physical appearance ukimwona unaona ni mtu ambaye anajiamini. Anajiamini, lakini kuna kinakosekana kitu hapo. Kitu gani? Apate ile confidence ya uwanjani sasa ya pale, lakini nyuma pale naona hapana shida.
Kumekuwa na lawama nyingi sana pale ambako Dube anapata nafasi kwa maana ya nafasi ya kucheza, makosa labda yanakuwa mengi. Leo tumeona ameanza Andy Boyeli. Umeona tofauti gani?
Utofauti mkubwa ni mmoja tu, wepesi. Dube ni mwepesi. Basi sisemi kwamba Andy sio mwepesi, lakini sasa tuna compare watu wawili hapo, lazima kuwe na utofauti. Dube ni mwepesi, anaweza akageuka akapiga kakosa. Umeelewa eh? Yani tunazungumza pale ni wepesi. Kwa hiyo Dube ni mwepesi. Ili uweze kuona tatizo lazima ufanye vile. Kashaona. Kwa hiyo kile ambacho ninachokisisitizia ni kwamba pale ambapo kocha anafanya anaweka timu yake, kama wale core players akiweka nje, hakikishe engine ya mtu wakati mmoja inabaki ili radha ya mpira ipatikane.
Kwa Yanga leo ilianza bila kuwa na engine yoyote katikati.
Exact. Sahihi kabisa. Ni kweli kabisa. Sahihi kabisa 100%. Somo hili la leo.
Kwa jina naitwa Kondo Mamba.
Kitendo cha kocha kuanza na wachezaji 6 wapya labda kinaashiria nini kwenye mchezo huu wa kwanza wa ligi kuu kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi kocha katuwekea watu 6 wapya, tuwaangalie ubora wao upo vipi. Na sisi kama mashabiki tumeona watu 6 kweli wapo walio perform na wapo ambao hawaja perform. Lakini kocha kwa lawama na lawama. Wachezaji 6 baadhi wametuonyesha, tuwaone, tuangalie timu yetu, kikosi chetu kipo vipi. Kwa hiyo mwalimu anatengeneza kikosi kidogo kidogo. Leo ndio mechi ya kwanza ya ligi. Sababu hata huko nyuma tumecheza na nani, tuseme tumeanza mechi moja na Simba. Hakuchezesha kikosi kile. Tumekuja mechi ya pili mechi ya klabu bingwa. Hakuchezesha kile. Karudi katika ligi anatafuta kikosi. Ingawa wangesema ndio kikosi kile kile tu basi ingekuwa watu wengine tusingewaona. Maana tungeenda kuona mazoezini. Hamna, tuone saidia naye tusaidie. Kwa mimi maoni yangu.
Kwa hiyo inawezekana kwenye ile mechi ya Simba kuanza na wachezaji wengi ambao walikuwepo msimu uliopita yalikuwa maamuzi sahihi zaidi kwa hiki ambacho leo tumekiona, sio?
Sahihi kabisa. Kwanza na wachezaji ambao
leo walianza ama wameanza kwenye kikosi cha kwanza, pengine machaguo gani ambayo kwako ni kama unayaona hayakufanya vizuri kwa maana kati ya hawa sita?
Kwa mechi ya leo kusema kweli, huyu namba 6 huyu Conte, Balla Conte, hata kwa hata washawasha leo hajacheza vizuri kusema kweli.
Sawa, na hicho ndicho ambacho kimezungumzwa na baadhi ya mashabiki na wanachama wa Yanga kwenye kile ambacho wamekiona kwa baadhi ya wachezaji wao wapya ambao leo wamepata nafasi ya kwanza kwa mara ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza. Kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mimi naitwa Omar Mkoroine na hii ni Sports Extra ya Clouds FM.
Moja ya vitu ambavyo vimenivutia ni kuona mashabiki. Inawezekana wale ambao wanachachafya ni wale mashabiki wa Instagram, hata uwanjani wao hawaendi. Sikia maoni ya mashabiki namna ambavyo wanauelewa mpana wa mchezo wa mpira wa miguu.
Kabisa. Na wakati mwingine tunashirikiana nao kwa sababu tunafanya uchambuzi, wanatusikia Na huwa tunawaambia uhalisia na ukweli.
Yeah, of course. Yes. Kabisa.
Akienda uwanjani anakutana nao kwamba leo mimi nitakuwa mtu wa mwisho kumlaumu Romalz Folz. Leo niambie timu imecheza vibaya. Yaani kucheza vibaya maana yake ni nini?
Tafsiri yake ni
Tafsiri yake ni kwako ni nini? Inaweza kuwa tofauti na mimi au timu imecheza vizuri. Inaweza kuwa tofauti na mimi kwa namna ambavyo tunaangalia mambo. Lakini mwalimu asipofanya rotation katika mechi ambayo inahusisha labda Pamba Jiji.
Yes.
Asipofanya mabadiliko ya kikosi, afanye mechi
Mechi ipi? Nakuelewa.
Ndio namna ya kuweza kutengeneza timu, ndio namna ya kuweza yeye pia kupata kikosi chake. Na nikimnukuu, sio maneno yangu.
Yes.
Kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Pamba Jiji. Anasema sio kwa sababu hujamuona mchezaji kwenye mechi moja ndio unajua hautamuona kwenye mechi zijazo. Lengo lake sasa ni kutumia wachezaji wote kwenye timu. Kuna uwezekano kesho makeleo ukaona maingizo mapya kwenye timu.
leo, yes, Amefanya hivyo.
Kafanya hivyo. Kwa kuna watu hao unazungumza mashabiki wa Instagram.
Yeah, of course.
Ekuwa hajaanza. Ekuwa kwa nini aanze?
Huyu hapa leo.
Boy, umeona mechi ya Rayon Sports. Bonge moja ya goli.
Mbona tumuoni vipi?
Mwalimu kampa nafasi.
Huyu hapa. Na taratibu, unajua kikosi cha kwanza kinajengwa kupitia michezo namna hii. Yaani kocha anaweza kupata kikosi chake cha kwanza.
Kwa kuwapa nafasi wachezaji. Nakumbuka hata David Fadlu msimu uliopita mwanzoni wakina Mavambo, najua sasa nao baadaye taratibu akaanza kupata first 11 yake. Nadhani kama ambavyo unazungumza Edgar Kibwana na wengine ambao wanautazama mpira kwa namna ambavyo unapaswa kutazama, labda tukubaliane katika hili, lakini japokuwa angalizo, pressure ya mashabiki. Nani anamkumbuka Krmpotić? Kumbuka yule kocha alikuwa mechi 7 nakumbuka Yanga kupoteza, unajua Lakini namna ambavyo pressure mashabiki, timu inacheza sijui pasipokuwa mpangilio maalum, viwango vya wachezaji mseto mseto, funguliwa mlango wa kutokea she.
Namkumbuka vizuri sana. Pressure mashabiki.
Hiyo hilo tusijifanye kama tuko barani Ulaya. Hii Tanzania she.
Najua Tanzania Kariakoo, lakini haituzuii sisi kuzungumza ukweli na kuzungumza kitaalamu kwa kuangalia namna ambavyo mchezo ulivyo na kile ambacho mwalimu anataka kukifanya.
Tena Kariakoo kaka. Yes. Kitaalam. Yes. Yes.
Sio leo rekodi zinambeba Romain Folz so far.
Yes. Yes.
Ameshinda michezo yake yote, lakini si tu kushinda, ametengeneza timu imara ambayo hairuhusu magoli
Yote
Hairuhusu magoli.
kirahisi kwenye michezo yote ambayo amecheza.
Mara ya mwisho Yanga katika michezo ya Romain Folz wameruhusu goli lini?
Walijifunga Azizi Andambwile
Kwenye mechi dhidi ya
Dhidi ya Rayon
dhidi ya Rayo,
Lion Sports.
Sports.
tamasha, mechi ya tamasha.
Sasa nataka kusema nini?
Kwa kifupi,
Kucheza vizuri kwako ni kupi? Yaani ndo maswali basic kweli, kucheza vizuri kwako ni kupi? Kupasiana kanzu tobo itakuwa tofauti. Kwamba wewe kama kanzu tobo mmekaanga chipsi zinapigwa pasi fupi fupi, timu inakwenda, alafu haipati matokeo ya ushindi.
Hiyo
Sasa mmecheza vizuri, mmefurahisha.
Kucheza vizuri ni pale ambapo mkakati wa mwalimu unaonekana kutekelezwa kikamilifu uwanjani na unaleta matokeo yale ya msingi kabisa ambayo unayahitaji pale kwenye mchezo husika.
Matokeo. Kwa hiyo watakwambia waendelee kushika, yani unajua unacheza mechi, timu yako inacheza alafu roho kwa mkononi.
Wewe unahitaji nini tena? Sasa kwa mfano leo si wameshinda tatu, roho mkononi ilikuwa wapi? Mechi iliyopita ligi ya mabingwa si wameshinda tatu?
Njenge bana.
Yeye unawezaje kushinda tatu alafu roho mkononi, na aliyeshinda moja bila roho yeye ameitoa kabisa?
Au tuseme kama wacheze vizuri wanashinda namna hii.
Okay.
Wakianza kucheza vizuri itakuwa. Au ndio mnanikatalia.
Kuna vitu vingi sana positive kwenye huu mpango ambao Romain Folz ameanza nao.
Kabisa. Kabisa.
Kikubwa watu watulie, waendelee kuifuatilia Yanga yao, maisha yanaendelea.
We. Maisha ndo haya haya.
Na wakati mwingine mimi nikwambie kabisa, wakati mwingine mashabiki walivyo, anaweza akawa shabiki yupo upande wa pili. Lakini akakutengenezea pressure wewe na timu yako pendwa, ukaona kama kila kitu ni kibaya.
Kwa hiyo inawezekana ambao kwenye msafara wa mamba na kenge wamo ndio hii au?
Sijui hilo, sijui, lakini hiyo nakwambia, hiyo ni tahadhari, yaani watu wasiingie kwenye mtego. Unamkataa mwalimu ambaye ameiongoza timu kushinda michezo yote aliyokuwa nayo kwenye tangu amefika.
Anasema timu haivutii uwanjani.
Sasa
Hivi kweli Njenge na Edgar Kibwana wote wale kwenye mitandao ya kijamii wale hawajui mpira?
Na hatujasema hivyo, tunatofautiana namna ya kuona huu mpira na kuutathmini.
Ndio mashabiki, unajua mashabiki ndio hao unajua Ndio hao Kwamba wote waone kwamba timu haichezi vizuri hii.
Ndio tunasemaje? Yaani sasa hiyo kucheza vizuri sasa tunatofautiana.
Nini maana ya kucheza vizuri?
Nini maana ya kucheza vizuri?
Bwana, kwenye YouTube channel yetu labda tusikie wadau na wenyewe wanasemaje, maoni pia. Tafsiri halisi ya kucheza vizuri na kucheza vibaya ni ipi?
Na mdau mmoja anasema kuwa anapendeza zaidi kwenye matangazo kuliko kwenye pitch.
We. Ewe.
Haya mambo haya matokeo.
Bwana.